Wafanya biashara wadogo wadogo katika soko la Jumbi wameomba kuboreshewa soko hilo na kuweza kuachwa kuendelea kufanya biashara zao ili kujikimu kimaisha na sio kila mara kuhamishwa bila kuwa na utaratibu mzuri. Wakizungumza wafanya biashara hao na mkuu wa wilaya Magharibi Bibi Hamida Musa Hamisi, wamesema kuwa wamechoka kuhamishwa na wao ni maskini wanatafuta riziki. Hivyo katika soko hilo la Jumbi sasa hivi wafanya biashara wamelizoea na nafasi pia inatosha, tofauti na soko la Shimoni walipotolewa mwanzo, nafasi ilikuwa ndogo kama hapa wanavyoelezea.
Kutoka Shimoni kuhamishwa hapa ilikuwa takriban ya wafanyabiashara kama 200. Lakini baada ya kufika hapa Jumbi idadi ya wafanyabiashara iliongezeka, wengine walitoka Kwerekwe, wengine walitoka mitaani, watu ambao hawakuwa na biashara. Baada ya kuanzishwa soko la Jumbi, watu wale walipata ajira. Kwa hivyo mpaka sasa hivi idadi ya wafanyabiashara wa Jumbi ni zaidi ya watu 1000 wako hapa. Leo hii Mheshimiwa DC, unapotaka kuhamisha soko hapa kulirejesha Shimoni. Shimoni tulitoka sisi, tunajua nafasi zilizokuwepo pale na tulitolewa pale. Palikuwa na maeneo yetu ya meza, zile meza walisema tunataka tuzibane. Meza yangu mfano ilikuwa na futi 4 au meza zote zilikuwa na futi 4 kwa 4. Ile meza ilikuja ikarejeshwa ikawekwa mita 1 kwa 1, yani mraba, eneo la futi 3. Meza ile walituambia kwamba tutaachia nafasi na nafasi, kwamba kutakuwa na futi 4 baina ya meza na meza mpaka meza za katikati zifanye nini? Zifanye kazi. Lakini zilipokuja kuwekwa zile meza, nafasi baina ya meza na meza hamna futi 1. Mtu kama mimi kupita pale itakuwa kazi. Sasa je, mtu kama wewe utapita?
Tumeanzia mjini ndani kule, ilikuwa watu wanatufanyia uchafu tu, wanatunyea na nini, tukatolewa nje Mnazini pale. Tulipotolewa pale tukaletwa Kibanda Maiti. Tulipotolewa Kibanda Maiti hatuna kushauriwa wala nini, tunasukumwa tu, tukaletwa Kinazini. Kinazini tukatolewa tukaletwa Shimoni. Shimoni tumekaa pale, tumekaa, tumeletwa Kwerekwe. Kwerekwe tumetolewa, tumekwenda tena Shimoni. Shimoni tumetolewa wakati mgumu sana mama, ambao ulikuwa ni wakati wa maradhi ya ulimwengu mzima. Corona sijui corona sijui nini. Kwa hiyo sisi tukaja hapa, na hapa mzee wangu au mzazi wangu au mwanangu, tulipofika hapana matayarisho. Mwenyezi Mungu kwa rehema zake katulinda sote tuliokuja hapa. Miguu yetu ndio iliyofanya matayarisho. Angalia leo palivyo hapa. Hapa ilikuwa hutii mguu. Ng'ombe pia ukimfunga hapa hakai. Yule ng'ombe ukimfunga hakai. Sasa mimi sitaki ni kuharibu akili yako na mimi kwa sababu mdomo wangu kusema sielewi. Huu ni ukumbi mwingine. Kwa hiyo ninaloliomba kwenu, mtuangalie sisi. Muangalie hapa mlipo. Muangalie na nyuma, muangalie na mbele. Sisi ambao hatuna pa kwenda, isitoshe na kukumbusha kwa watoto wetu weshafanya mtihani, na mtihani waliofanya wengi wamefeli, na katika kufeli kwao wanategemea kuja hapa. Soko la Shimoni ni dogo, hapa pana watu zaidi ya 4,000, kule utakwenda kuwaika wapi?
Nategemea biashara yangu tangu nimeanza kuifanya kusomeshea wanangu na kuwalisha wanangu. Kwa hiyo mtakapotuhangaisha mara Shimoni mara Jumbi, hivyo ni vitu viwili tofauti, mnatuumbisha na sisi tutaiumbisha watoto wetu. Kwa hiyo nakuombeni mnisamehe tena, basi soko liendelee kubaki hapa hapa Jumbi. Tuboresheni, tuwekeni milango mizuri, tuhakikishe tukilaza mizigo yetu haiibiwi, ulinzi imara, usafi ufanyike ndani ya soko letu. Unaingia watu tofauti tofauti, Wachina, wazungu, kila design ya watu wanaingia ndani ya Jumbi.
Naye katibu wa soko la Jumbi Ali Mbaruku amesema kuwa kuanzishwa kwa soko la Jumbi kumetoa ajira kwa vijana wengi kuweza kujiajiri, hivyo kuondolewa kwa soko hilo kutapelekea vijana kukosa ajira.
Fursa iliyokuja baada ya kuhamia hapa, hata wale vijana waliokuwa mitaani hawana kazi, kumbe Jumbi sehemu za kufanya kazi zipo. Walikuja vijana wengi sana, kiasi cha kwamba watu wanakwambia si hapo kuondoshwa mnada mmoja, tunahama sote, tunaenda wapi?
Shimoni. Kwa hiyo watajua wao watuweke wapi sasa. Kama tuone vile vile tukafunge barabara pale au tukafanye nini, wao watajua sasa watu. Lakini hapo kuondoka, ikiondoka ile Tungule tu au Mbirimi, sote huko.
Akitolea ufafanuzi jambo hilo wakati alipofanya ziara ya kusikiliza changamoto ya wafanya biashara hao, Bi Hamida amesema kuwa serikali ina mpango wa kuyajenga masoko yake katika muonekano wa kisasa zaidi ili wafanya biashara waweze kufanya biashara zao katika mazingira mazuri.
Kutokana na hayo ambayo tuliyasikia kupitia vyanzo vyetu tofauti, nikaona bora nije nikutane na uongozi wa soko la Jumbi, lakini pia tufanye mkutano na uongozi wa soko la Mombasa. Bahati nzuri mikutano yote miwili tumefanya. Wajumbi tulifanya sisi kama viongozi wa wilaya hii kwa sababu soko hili liko ndani ya mamlaka yetu lote. Lakini kwa upande wa pili wa soko la Mombasa tulifanya mkutano na tulikubaliana wakuu wa wilaya zote mbili, ya mjini na Magharibi B, na wakurugenzi wetu pamoja na viongozi wa masoko haya mawili. Lengo la kukutana kwetu, kwanza tufahamiane, anayetoa taarifa zisizo rasmi ni nani? Kwa sababu kwa taarifa zetu za vyanzo vyetu kupitia kamati yetu ya usalama wa wilaya na vyanzo vingine, tulisikia kwamba wafanyabiashara wa Jumbi wanataka kuonana na viongozi wa juu kwa sababu kuna mambo yanazungumzwa hawayaelewi. Ndivyo sasa tukasema hivyo vyanzo vinotoa hizo taarifa si vyanzo rasmi. Lakini kama tunataka kutoa taarifa kwamba hayo ndo maelekezo ya serikali, upo utaratibu uliowekwa na serikali. Na utaratibu uliowekwa na serikali hapa kwenye soko kuna kamati mlioichagua wenyewe, lakini tuna mkuu wa soko anayewakilisha baraza letu la manispaa, kuna mkurugenzi, mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa. Maana yake maamuzi na makubaliano yoyote tutakayoyazungumza lazima yawe yameamuliwa kwa ngazi hizo. Sasa yoyote yule ambaye mtamsikia akizungumza lolote, maana yake hilo si rasmi. Hakuna msimamo uliojengwa na serikali mpaka leo kwamba soko la Jumbi linafungwa, haupo. Kilichopo kwetu sisi ni kuliimarisha soko la Jumbi.
Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.